Kwa majina naitwa Mohamed Saleh, kiongozi wa Real Moja Moja. Mimi ni mshiriki wa mashindano ya Ritta Kabati kwa msimu mfululizo wa tatu, na nashukuru Mungu kila ninaposhiriki ya mashindano naangalia nijipange vipi na naangalia uzoefu wa mashindano kadri nilivyokuwa nashiriki misimu ya nyuma, na msimu huu wa tatu nimejipanga kwa asilimia kubwa kuitengeneza timu hiyo bora, kwa sababu lengo kubwa ni kukuza vipaji na kukuza mpira wa Iringa kwa ujumla. Tunashukuru mbunge wetu Ritta Kabati anajitolea kuanzisha mashindano kila msimu, na tunaomba aendelee kudhamini haya mashindano kwa sababu ndio anaotulea, tuseme mpira wa Iringa anaulea kwa asilimia kubwa. Real Moja Moja ipo kwa haya mashindano, imeshiriki misimu mitatu na inapata mambo mengi kupitia mashindano ya Ritta Kabati. Kwa hiyo tunaomba mama yetu aendelee kutushikilia na kutubeba na kutusaidia vijana wa mkoa wa Iringa ili tuweze kukuza mkoa wa Iringa, kwa sababu bila sisi mpira wa Iringa huwezi kukua. Kwa hiyo tunaomba watu waangalie kwa jicho la tatu, achana tuna mashindano anayoyaandaa. Kwa hiyo naamini kama ataangalia kwa jicho la tatu kuwasaidia timu ambazo zinataka kufanya mambo makubwa lakini hazina uwezo. Kwa hiyo naamini akiangalia hivi tunaweza tukafika nao kuta. Mashabiki wa Moja Moja wajiandae kuipokea timu yao mpya ambayo inakuja, new brand, kwa ajili ya kuja kuutangaza tena mpira mkoa wa Iringa na kufanya mambo makubwa. Nachoomba wadau wa soka wote kwa mkoa wa Iringa waweze kuitolea jicho Moja Moja, kwa sababu hii inaangalia sana vipaji vya mkoa wa Iringa na vya wachezaji wenyewe wa mkoa wa Iringa waangalie walikotokea na wapi wanataka kufika, kwa sababu lengo kuwatoa wachezaji wa mkoa wa Iringa na timu yenyewe kwa ujumla iweze kufika inakotaka. Kwa hiyo naomba wadau wa soka kwa ujumla waangalie jicho la tatu Real Moja Moja inafanya nini.
Mimi naitwa Matthew 80, ni kiongozi kutoka Mfyome FC ambaye tunashiriki Ritta Kabati. Lengo letu sisi kushiriki Ritta Kabati sio mara ya kwanza tu, ni awamu ya tatu ya nne hii, na awamu moja tulishafika hadi nusu fainali ya kombe la Ritta Kabati. Lakini lengo kubwa tumefurahia na mashindano yale ya Ritta Kabati kwa sababu mashindano ambayo yenyewe yametupa faraja, yametupa uwezo wa kufufua vipaji vya vijana mbalimbali, hususan katika hali ya wa vijana kuachana na ulevi kuingia katika michezo. Na pia mwaka huu sisi lengo letu zaidi ili kuhakikishia kwamba tulifika hadi nusu fainali, lengo letu ni kuchukua hadi kombe lenyewe, kwa sababu kule sisi wapinzani wetu wakubwa walikuwa Matembo na wao waliweza kufika hata nusu kucheza fainali ya Ritta Kabati.
Kwa majina naitwa Hashim Seif Saidi maarufu kama Bufa, kocha wa Mbigili FC. Na draw imeenda vizuri, imepangwa kwa weledi, kila kitu kiko hadharani. Sisi kwa upande wetu wa Kilolo tuna timu nne. Draw yetu imeenda vizuri kabisa. Sisi kama Mbigili tutakutana na Ilula na tunawaahidi mashabiki wetu ushindi. Kwanza kabisa hatujaja kwenye mashindano kwa bahati mbaya, tumejiandaa vizuri, tuko kwenye maandalizi toka muda mrefu sasa, na hii timu ya Ilula tunaijua vizuri. Na tuseme tu kwa kifupi, kwenye usajili huu tumeibomoa kidogo. Kuna baadhi ya wachezaji tumewachukua wachezaji wao muhimu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Pia napenda kumpongeza mheshimiwa kwa hatua hii aliyofikia kwa mwaka wa 4 mfululizo nadhani, japokuwa mwaka jana alikuwa mashindano kwa sababu ya changamoto mbalimbali, lakini mama amefanya kitu kikubwa sana kwa sababu vijana wengi kwenye mashindano haya amewatoa, amewapeleka timu mbalimbali. Wapo waliopo Mbeya, EF, sijui Mbeya City, lakini ndio wametokea hapa kwenye mashindano ya Ritta Kabati. Napenda kutoa rai kwa watu wa Iringa wote, wale wenye uwezo wa kumuunga mkono mama yetu atusaidie, waendelee kumsaidia, wamuunge mkono, mashindano yawe makubwa, yafike mbali zaidi ya hapa.